Karibu katika sehemu ya 9 ya simulizi Pesa Chafu. Katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo Daktari Feki ama tunamuita Mwamba Claudi aliingia ndani ya wodi aliyokuwa amelazwa mzee yule ambaye alikuwa ni bosi wake na Daudi kwenda kumalizia mara baada ya zoezi lake la kwanza kushindwa kufanikiwa. Baada ya kuchomoka tu, baadaye alikuja daktari halali na ndipo wale maaskari walipoanza kuulizana na kuingia kule chumbani na kukuta mzee akiwa ameshafariki kitambo sana. Ndipo askari mmoja alitoka nje na kusema tumechelewa. Yule askari alizungumza akiwa anatoka kwenye kile chumba na huku akiwa ni mnyonge kweli kweli. Huo ulikuwa ni mwisho wa sehemu ya 8. Sehemu ya 9 tunaendelea. Mtunzi akiwa ni Amani Kigoe, mimi ni Director Owen. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix. Baada ya hapo pia download SMix app ndani ya simu yako kuendelea kuburudika na vionjo mbalimbali kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Twende basi moja kwa moja ndani ya sehemu ya 9 kujua nini kiliendelea. Una maana gani? Mwenzake alimuuliza huku akiwa anamshangaa. Dokta akaona kama hawaelewi wale watu, ikambidi wasukume na kuingia ndani ili kusudi akajionee mwenyewe kilichokuwa kimeendelea kwenye kile chumba. Ile anaingia tu ndani akakutana na ile hali na ndipo alipoanza kuchunguza ili apate kujua kama bado yuko hai ama ameshakufa. Dokta alikuja kuthibitisha kwamba zamani yule mzee alikuwa ameshakufa na kilichomfanya afe ni ile sumu aliyokuwa ameweka kwenye drip. Oh my God, ina maana huyu aliyefanya hivi ni mzoefu, ana ujuzi wa kidaktari. Dokta aliongea huku akiwa anawageukia wale askari waliokuwa wameingia na kusimama nyuma yake. Amewezaje sasa kufanya huu upuuzi? Askari mmoja akauliza. Mimi ndo niwaulize nyie. Lakini alikuja hapa kama ulivyo wewe tu, ilikuwa ni ngumu sana kugundua maana hadi kitambulisho alikuwa nacho. Alikuja kama muda gani? Dokta aliuliza huku akiwa anatizama bomba la sindano lililokuwa limetupwa kwenye ile dustbin. Kama dakika 15 hivi zilizopita. Askari mmoja alijibu huku yule dokta akichukua ile bomba ya sindano iliyoko kwenye ile dustbin. Ni sumu hatari sana aliyotumia, imechanganywa na nyongo ya mamba, kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana huyu mtu kupona hata kama tungelimwahi. Dokta alizungumza akiwa anaangalia ile bomba na kulinusa. Ops. Askari alibaki kujilaumu kumtazama yule mzee aliyekwisha kata roho kitambo sana. Kama dakika 15 zimepita tangu atoke hapa basi na kwamba bado hajatoka kwenye ile eneo jengo, maana huku ni juu sana na hata kama atatumia lift bado hatoweza kuwa ameshatoka tayari. Dokta alizungumza akiwa anatoka nje na kuwataka polisi wamfuate. Hakikisha hakuna mtu anayetoka hapo nje bila kukaguliwa. Kuna muuaji amefanya tukio huku na alikuwa anamhudumia huyu mzee aliyepigwa na risasi. Alisikika askari mmoja kati ya wale waliokuwa wakimlinda yule mzee akizungumza na wenzake kwa kutumia radio call huku akikimbia kumfuata dokta anapokwenda. Tuingie kwenye hii hapa maana iko kasi kuliko zile nyingine. Hutumiwa na wahudumu tu wa hospitali kwa ajili ya kuwahi kutoa huduma kwa wagonjwa waliokuwa kwa mahututi. Dokta aliongea akiwa anaingia kwenye lift iliyokuwa upande wa pili ambayo ni maalumu kwa ajili ya wahudumu wa hospitali tu. Wakati dokta na wale askari wakiwa wanaingia kwenye ile lift, mara akaonekana Claudi na yeye akiwa anatoka kwenye ile lift hizi za kawaida tu, na baadhi ya watu wengine walikuwa wamekuja kuwatizama wagonjwa wao. Claudi alionekana kuelekea kule kule kwenye kile chumba alichokuwa amelazwa yule mzee, kisha akasukuma mlango na kuingia ndani. Bila papara alionekana kuchukua ile bomba la sindano na kisha akachomoa ile na drip na kuiweka kwenye begi lake la mgongoni. Alimtazama yule mzee kisha akatabasamu na kutoka nje, lakini kwa bahati mbaya kabla hajatoka sawasawa akamwona Inspector Anna akija wangu wangu kwa akiwa ana silaha yake mkononi. Ikambidi avunge na kumtazama Anna kwa jicho la umakini, kisha akafanya kama kugeuka upande wa pili kusudi kuficha sura yake, lakini pale pale akasikia sauti ya Anna ikimtaka asimame. Simama na onyesha mikono yako juu. Huku silaha ikiwa iko hewani mikononi mwake. Claudi akasimama na kunyosha mikono yake hewani huku akiwa anamsoma kwa umakini Anna aliyekuwa anakuja kwa uangalifu sana. Claudi alionekana kama anahesabu vidole vyake na alikuwa akihesabu taratibu kabisa kwa sauti ya chini na kumtazama Anna aliyekuwa anakaribia kumfikia. Ile Anna anamsogelea akaruka hewani huku akizunguka na teke la nyuma, lakini Anna akawa ameliona na kuinama chini kwa nyuma nyuma na teke likapita hewani usawa wa kifua chake. Anna akashika sakafu kwa nyuma kisha akajibinua na kurudi huku silaha yake ikiwa iko mkononi, lakini pale pale Claudi akatuma teke jingine lilokwenda kuipiga ile silaha ya Anna na kwenda chini. Anna akawa anaishangaa ile bastola yake iliyokuwa inakwenda kukwama kwenye kiti kilichokuwa mlangoni karibu kabisa na chumba alichokuwa amelazwa yule mzee.
Mara akahisi upepo ukimpitia karibu na uso wake, na alipokuja kutizama kwa umakini akagundua kuna teke lilikuwa linakuja kwa kasi ya ndege ya kivita. Mwanamke akajigeuza na kukwepa kwa ufundi wa hali ya juu sana, lakini kumbe lingine lilikuwa likija kwa usawa wa shingo yake. Pale pale likampata shingo na kumpeleka usawa wa kile kiti. Inspekta Anna akaona usintanie wewe, akaiwa ile silaha, lakini akawa ameshachelewa, maana Claudi akawa amejichanganya kwa raia na kukimbia zake kwenda kwenye ngazi. Pisha njia, pisha njia, pisha njia, alisikika Anna akifoka huku akipita mbio mbio kumwahi yule jamaa. Claudi alionekana akianza kushusha ngazi kama mwenda wazimu kwa kisukuma watu waliokuwa anakutana nao pale mbele. Hakika kilikuwa ni kivumbi huko njiani kwenye zile ngazi, maana Claudi hakutaka kuchelewa kwenye zile mbio zake kwa sababu Anna alikuwa akija nyuma kwa kasi kweli kweli. Sasa alipoona watu ni wengi kwenye zile ngazi, akaamua kutumia akili ya ziada. Akaanza kuhama ngazi moja kwenda nyingine ya chini yake kwa kuruka kama mtu aliyekuwa anacheza ile michezo ya kuruka viunzi ama sarakasi za kubembea juu ya vyuma virefu. Watu wakawa wanapigwa na butwa kila walipokuwa wanamuona Claudi akihama kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine, maana ilikuwa ni kama sio mtu wa kawaida kabisa yani. Yalikuwa ni kama mazingaombwe, lakini kumbe ilikuwa ni ukweli kabisa. Ndio hivyo, mtu alikuwa anaondoka kutokomea chini ya gorofa na kumwacha Inspector Anna akibaki anashangaa. Anna alimtizama Claudi kwa jinsi alivyokuwa anazidi kuyoyoma, kisha akajikuta akifikiria kitu na haraka akaenda kudandia lifti zile za hudumu. Kama vipi atamkuta chini kabisa huko. Hakikisheni hakuna anayetoka hapo mlangoni, nimemwona huyu mpuzi aliyefanya mauaji. Anna alizungumza akiwa yuko kwenye lift akishuka chini. Ile Claudi anataka kujitokeza kwenye mlango akakutana na askari wakiwa wako makini na kuzuia watu wanaotaka kutoka. Ndipo aliporudi nyuma na kujificha huku akichungulia kwa umakini sana. Wakati amejificha kuchungulia lango kuu, huku nyuma yake akamwona muuguzi mmoja akiwa anataka kutoka na mgonjwa ili kusudi kwenda kumpeleka kwenye uwanja wa mazoezi. Claudi alimtizama yule muuguzi kisha akaenda kumwahi na kumteka kwa kutumia bastola yake. Nahitaji hiki kiti na nakuhitaji wewe. Tafadhali usinibishie, maana sina nia ya kumua mtu yeyote yule, ila kama mnataka nifanye hivyo basi fanyeni kinyume na ninachokisema mimi. Claudi alizungumza huku akiwa anamtizama yule muuguzi sambamba na mgonjwa. Hawakuwa na jinsi, yule muuguzi ilibidi akubali, kwa maana aliona ni heri amkubalie kuliko kuhatarisha maisha yake kwa sababu tu ya kitu kidogo namna ile. Pale pale Claudi akamchukua yule mgonjwa mguu kisha akamvua nguo zake zote na kuzivaa yeye, alafu yeye akamvisha nguo zake. Haya, twende. Claudi aliongea huku akiwa anamwangalia yule muuguzi akiwa anakaa kwenye kile kiti. Taratibu muuguzi alianza kumsukuma Claudi aliyekuwa amekaa kwenye kile kiti, utasema ni yeye ni mgonjwa. Alisukuma hadi akafika pale mlangoni na kutulia kusubiri ukaguzi kutoka kwa polisi waliokuwa pale mlangoni. Wakati Claudi akisubiria aruhusiwe pale getini, huku nako Anna na yeye akawa anatoka kwenye lifti na kumwona jamaa jinsi alivyokuwa anahangaika kutaka kutoka bila mafanikio. Tulia hivyo hivyo ulivyo kabla sijakutandika risasi za kichwa, alisikika Anna akimueleza yule jamaa. Watu wote waliokuwa wako pale getini walisikia sauti ya Anna wakashtuka, huku wakigeuka kumtizama Anna aliyekuwa ameshika silaha mkononi. Tulia, alafu sukuma kiti mbele na ufanye jambo, alisikia Claudi akimueleza yule muuguzi kwa sauti ya chini. Muuguzi akafanya kama alivyoelekezwa na Claudi, kisha polisi wakamuona na kumtazama. Huyu anaenda wapi? Askari mmoja aliuliza. Anakwenda kufanya mazoezi uwanjani, muuguzi akajibu. Haya, mwaishe. Askari alimruhusu bila kujua kwamba anamruhusu muuaji wanayemtafuta huko ndani. Taratibu akaonekana yule jamaa akinyosha mikono yake hewani, lakini huku akiwa kama anatemeka kwa uoga sana. Ndipo Anna alipoanza kumsogelea taratibu, huku silaha yake ikiwa iko hewani na kwa umakini mkubwa sana. Alimfikia kisha akamkamata begani na kumgeuza, lakini alipokuja kumtazama usoni aligundua sio yule aliyekuwa anamtaka yeye, alikuwa ni raia tu wa kawaida, ila nguo alivaa kama za yule jamaa aliyekuwa akimkimbiza yeye. Alionekana yule jamaa ni mbovu wa miguu, yani ametoka kufanyiwa matibabu ya miguu, japokuwa alikuwa ana uwezo wa kutembea japo kwa tabu sana. Anna aliachana naye kisha akawa anawahi mlangoni kwenda kuongea na wale askari waliokuwa wamekaa pale mlangoni, huku rundo la watu waliozuiliwa wakiwa wanalalamika huku wakikaguliwa mmoja mmoja kusudi wapite. Huyu jamaa atakuwa ameshatoroka na kama sivyo basi atakuwa yupo kwenye hili kundi la watu hawa hapa. Anna alizungumza akiwa anakwenda kusimama mlangoni huku akiwaruhusu wale askari wenzake kumruhusu mtu mmoja baada ya mwingine ili kusudi watoke nje. Walianza kuachia raia mmoja baada ya mwingine, na wale waliokuwa wagonjwa walikuwa bado hawako sawa na wengine, walikuwa wanatolewa nje kwenda kufanya mazoezi kwenye kiwanja cha hospitali kilichokuwa nje kidogo ile jengo la hospitali. Waliruhusiwa watu wengi mpaka walipoanza kuwamaliza, lakini hawakuweza kumuona mtu waliyekuwa wanamtafuta wao. Pale pale Ana alionekana kuchukia na kutazama nje kwenye ambalo magari yalikuwa yanaegeshwa, lakini hakufanikiwa kuona chochote zaidi ya watu wakiwa wanapita huku na huko. Huko kwenye parking ya magari alionekana muuguzi mmoja akimsukuma mgonjwa mmoja aliyekuwa amekaa kwenye kiti cha wagonjwa, huku akionekana kama mguu wake mmoja mbovu umefunikwa na shuka la hospitali, huku amefungwa bandeji kichwani. Taratibu yule muuguzi alikwenda hadi kwenye gari moja aina ya Toyota Crown yenye rangi nyeusi na kusimamisha kile kiti na kuonekana mwenye wasiwasi mkubwa sana. Akiwa amesimama huku bastola ikiwa iko mbavuni mwake, ndipo Claud alipoonekana kusimama huku akivua ile bandeji yake ya uongo kichwani na kutupa lile shuka la wagonjwa na kubaki na bukta tu. Kisha akamtizama muuguzi na kumtandika kitako cha bastola usoni, na kilichompeleka yule muuguzi kupoteza fahamu na kuanguka chini. Haraka haraka Claudi alimchukua yule muuguzi na kumweka kwenye buti la gari, kisha akaingia ndani ya gari bila kupoteza muda, huku akiwa anahema kweli kweli, kwa maana hata yeye mwenyewe hakutegemea kama angeweza kutoka kwenye ile sekeseke la Inspekta Anna. Aliondoa gari na kwenda kulipitisha kwenye senyenge hadi kwenye kwenda kugonga ukuta wa hospitali, kisha mwanaume akatoka akiwa mzima kabisa, lakini alikuwa yuko hoi bala. Haikufahamika kwa nini alikuwa akifanya vile, maana gari yake ya thamani aliamua kuiharibu kwa makusudi kabisa. Oeboye, naomba nisubirie hapo kituo kikuu cha polisi na kuja baada ya masaa kadhaa. Alisikia Claudi akizungumza na simu huku akirudi kule kwenye maegesho ya magari, na muda wote akawa ameshika mbavu zake kuashiria kwamba alikuwa akihisi maumivu. Claudi akarudi hadi kwenye gari ya Inspector Anna, kisha akaingia kwenye buti, kisha mwanaume akatulia kusubiri lift ya bure kabisa imtoe mara hapo. Unaona bwana? Hapo sasa ndipo utakapokuja kujiona ni mjinga, yani mtu unayemtafuta ili mumtie hatiani, kumbe yeye yumo huko huko kwenye usafiri huo huo, usafiri wako unaozunguka nao kwa ajili ya kumtafuta yeye. Tena mbaya zaidi ndo ukawa unamsaidia kutoroka kirahisi zaidi namna hiyo. Huku Anna akiwa anamtizama yule mgonjwa aliyekutana naye wakati anashuka kwenye lifti, akajikuta anagundua kitu, na ndipo alipotazama tena kwenye kiwanja cha kufanyia mazoezi wagonjwa, lakini pia akaja kugundua kitu kingine. Haraka akamwai yule mgonjwa na kwenda kuzungumza naye. Umepata nini? Mbona umesimama hapa muda mrefu? Hata sirio dada yangu, maana nilikuwa napelekwa nje kufanya mazoezi, lakini kuna mtu akaja kututeka mimi na muuguzi aliyekuwa ananipeleka nje, kisha akachukua mavazi yangu na yeye akanipa haya hapa ya kwake. Akaondoka na yule nesi kwenda na nje. Ile yule mgonjwa anazungumza hivyo, Inspector Anna akaonekana kunyanyuka haraka kurudi mlangoni huku akiwapigia kelele wale askari. Cheki kwenye kile kiwanja cha mazoezi na wengine muende kule kwenye maegesho ya magari. Huku akitoka wangu wangu na silaha yake mkononi akaelekea kwenye maegesho ya magari. Askari wengi wakawa wanamfuata Anna nyuma huku akiwa wanatawanyika kwenye yale maegesho ya magari. Lakini kumbe mwenzao alikuwa ameshaondoka kitambo, na pale kwenye maegesho kukawa kumebaki uwazi tu. Anna akaonekana kusogea hadi kwenye eneo moja ambalo ilionekana kama kuna gari imetoka, kisha akasimama na kutazama kwa umakini sana, huku akionekana kama kuna kitu alikuwa anakifikiria kichwani. Alitazama kwa muda kisha akatazama mbele, akakutana na gari yake ikiwa imepaki. Akavuta kumbukumbu wakati anapaki gari maeneo yale mbele yake kulikuwa kuna gari ya aina gani, lakini hakupata majibu, ndipo akabaki akijisonyasonya tu peke yake, huku akiweka bastola lake kiunoni na kupatazama mahala pale kwa umakini na kuona ile shuka, bandeji na kile kiti cha wagonjwa. Alipiga hatua mbili na kwenda kusimama karibu kabisa na kile kiti, kisha akachuchumaa akitizama kile kiti na kujikuta akigundua kitu na kusimama. Alitulia na kuwatizama wale askari na kujiuliza maswali mengi kichwani. Mkuu, hakuna dalili ya mtu yoyote kuwepo eneo hili. Askari mmoja alizungumza akiwa anasimama mbele ya Anna. Huyu mtu hajaondoka ile eneo. Alichokifanya ni kumuondoa yule muuguzi, tafuteni kila eneo la jirani na hii hospitali. Inspekta Anna alizungumza akiwa anapiga hatua kwenda kwenye eneo ambalo alihisi ile gari lilikuwa limeelekea. Inspekta Anna alipiga hatua kama 15 na kukuta kama senyenje zimelala chini kuashiria kwamba kuna gari ilikuwa imepita mara pale. Alisogea kwa umakini sana huku akitoa ishara kwa wale askari wengine wazunguke lile eneo, kama kuna mtu basi asiweze kutoroka tena. Kweli alisogea mbele kidogo, alikutana na gari likiwa limegonga ukuta wa hospitali na kupasuka vibaya sana kwa mbele.
Alisogea taratibu kwa kichoma bastola yake na kutazama kwa umakini ile gari. Ile anasogea kwa ukaribu akawa anasikia kama mtu anagumia maumivu huku buti likiwa linagongwa gongwa kwa nyuma ya gari. Haraka Ana aliwahi na kwenda kufungua ile buti ya gari na kumkuta yule muuguzi akiwa anavuja damu usoni kwenye lile eneo ambalo alikuwa amepigwa na kitako cha bastola. Ana alimtoa yule muuguzi kisha akaenda kumweka pembeni ya gari huku wale askari wengine wakiwa wanaendelea kuchunguza ndani ya ile gari bila kuona dalili zote zile za kuwepo mtu. Ameelekea wapi huyu mtu? Ana alimuuliza yule muuguzi. Aisee, maana alinipiga tu na kitako cha bastola usoni nikapoteza fahamu, kwa hiyo kilichoendelea hapo hata sikuwa najua. Hebu mchukueni unesi mrudisheni kule ndani akapatiwa matibabu. Huku Ana akinyanyuka na kurudi eneo la maegesho ya magari. Hakikisheni kila gari inayotoka hapa inakaguliwa kila eneo, sawa? Ana alizungumza akiwa anaingia ndani ya gari yake. Sawa mkuu. Wale askari wengine waliitikia huku akiwa wanampeleka yule nesi kwenda kupatiwa huduma ya kwanza. Hakutaka kuchelewesha mambo, mwanamke akanyuka gia gari yake na kuondoka ile eneo la hospitali huku akiwa mwenye hasira baada ya kujua wamemkosa yule muuaji na pia hata yule mzee pia ameshauawa. Baada ya masaa mawili kupita, ilionekana ile gari ya Ana ikipaki nje ya kituo kikuu cha polisi, kisha mwanamke akashuka kwa kujiamini sana. Alitazama kila upande na alipoona hali iko shwari ndipo alipoanza kupiga hatua kuingia ndani ya kituo. Wakati Ana akiwa anazidi kuingia kituoni, huko nyuma kwenye gari yake alionekana kufunuka buti na Claudi alionekana akitoka huku akiwa yuko makini sana na begi lake mgongoni. Alichomoka kwa umakini kisha akabilingita chini haraka haraka na kwenda kuingia kwenye gari ndogo nyingine iliyokuwa pembeni mwa gari ya Ana, kisha ikaondoka nayo mazingira yale ya kituo. Umefanya kazi kubwa sana mwamba, alisikika Fidelist akimsifu Claudi huku akiwa anacheka na mikono yake ikiwa inacheza na usukani. Ila haikuwa rahisi kama nilivyokuwa nafikiria, Claudi alimjibu kwa akiwa anatupia ile begi kwenye siti za nyuma. Ya, najua, na ndio nilibaki hapa kushangaa tu uliponiambia kwamba nije nikusubiria kwenye kituo kikuu cha polisi. Sasa nikawa najiuliza umekamatwa, lakini kichwani nikawa najiuliza kama umekamatwa huo ujasiri wa kunipigia simu na kuniambia vile umeutoa wapi? Akili nyingi nguvu kidogo, Claudi aliongea huku akiwa ananyosha mbavu zake. Naamini mwamba. Huku Fidelist akitoa tano kwa Claudi. Huo ni mwisho wa kumbukumbu. Kumbuka hapo Daudi alikuwa anawasimulia historia juu ya mambo jinsi alivyokuwa amekaa, huku akiwataka mwisho wa siku waweze kumwachia huru ama wakae naye aje kuuawa pale pale na mwisho akose ushahidi walichokuwa anakitaka. Basi kumbukumbu zimeishia hapo. Sasa anauliza swali, ina maana hata siku ile nakuja kukukamata alikuwa amekaa kwenye buti la gari yangu? Ana aliuliza huku akiwa anakaa chini. Ndio maana ana uwezo mkubwa sana wa kunusa hatari. Kwa muda mfupi niliokaa naye nimeweza kugundua vitu vingi sana kutoka kwake, Daudi alizungumza. Ngowo kasema amefanikiwa kumtorosha Fidelist kituoni, kwa hivyo tumuwai alikosema kwamba tukutane naye. Kigoe alisikika huku akiwa anaweka simu yake mfukoni. Mkichelewa hata sekunde moja mtapoteza Fidelist sambamba na huyo mwenzenu, Daudi aliongea akiwa anamtizama Kigoe. Mnyanyue tuondoke. Ana alimwamrisha Chonge amnyanyue Daudi. Chonge haraka akamnyanyua Daudi kisha wakatoka naye nje huku akiwa wako kasi hatari, wakitaka kwenda kumwahi Ngowo aliyesema kwamba amefanikiwa kumtorosha Fidelist ambaye ndiye anayefuata kwenye listi ya pesa chafu. Walitoka hadi nje kwenye gari na kujitoma huku akiwa wameambatana na Daudi, kwa maana sasa mambo yalikuwa ni magumu, hawakutaka kumwacha. Inabidi kumwahi hata kabla hawajafika wakina Ngowo. Kigoe alizungumza huku akiwa anaingia kwenye gari. Nadhani itakuwa ina faida sana kwetu tukimpata Fidelist akiwa yuko hai, Ana alizungumza akiwa anawasha gari yake tayari kwa safari. Baada ya risali moja kukatika, lilionekana gari la kina Ana likisogea maeneo ambayo ndipo alipopanga kukutana na Ngoo akiwa na Fidelist. Kwanza wakati wanasogea kwenye ile eneo kwa mbali, walianza kuliona gari la Ngoo likiwa limepaki kando kando ya barabara, huku kukiwa kuko kimya sana. Ana alitazama kwa umakini kisha akaamua kupaki gari yake pembeni mbali kidogo na ile eneo lililokuwa limepaki gari lake na Ngoo. Mbona umesimama hapa? Kuna hali sio ya kawaida imenitia mashaka, maana sio kwa ukimya ule. Ana alizungumza huku akiwa anashuka kwenye gari na silaha yake ikiwa mkononi. Mlinde huyo na uje naye tutakapokuwa tumekwenda. Kigoe alizungumza na kumpatia maagizo Chonge aliyekuwa anashuka kwenye gari huku amemshika Daudi.
Taratibu walionekana wakisogelea lile gari bila kuona dalili za kwamba kuna mtu maeneo yale. Walipokuwa wanazidi kusogea ndipo walipoweza kugundua lile gari lilikuwa limeshambuliwa kwa risasi. Maana kila kona lile gari kulionekana kuna matundu ya risasi, kuashiria ya kwamba kazi ilikuwa ni nzito na kuwafanya waanze kupata mashaka ya kwamba waliokuwemo ndani yake watakuwa wako salama kweli. Kwa jinsi gari ilivyokuwa imechakazwa na kutobolewa kila sehemu, unaweza kusema kama vile chekecheo la unga, maana kila kona ilikuwa na matundu tu ya risasi. Hakuna sehemu iliyokuwa imebakia salama bana. Hebu tuwe makini. Ana alizungumza kwa sauti ya chini huku akizidi kusogelea lile gari. Baki hapo hapo, Kigoe alimueleza Chonge. Sawa. Walipozidi kuchunguza walikuja kugundua Fidelis alishauawa kwa kutandikwa risasi zilizokuwa na idadi kifuani, huku pembeni yake kukiwa kumewekwa karatasi kilichoandikwa pesa chafu namba 7. Ana alitazama ule mwili wa Fidelis kisha akashusha pumzi huku akiwa anawatizama wenzake waliokuwa wametulia wakiimarisha ulinzi wa eneo lile. Tumechelewa tena, Ana alizungumza huku akiwa amechoka. Ngoo yuko wapi? Kigoe aliuliza. Sijajua, Ana alijibu. Angel, alisikika Daudi akizungumza baada ya kuona ule mwili wa Fidelis sambamba na kile karatasi yenye namba 7. Chonge alibaki kumtizama Daudi bila ya kuzungumza chochote kile, kisha akamsukuma ili kusudi aende mbele walikokuwa wamesimama wenzake. Wakisogea mbele, lakini walishangaa baada ya kuona Ana akiwapa ishara ya kutulia. Wote wakasimama huku macho yakiwa kwa Ana aliyekuwa yuko mbele yao. Ana alianza kusogea taratibu mbele akiwa anaelekea nyuma ile gari ya Ngoo. Kisha akamkuta Ngoo akiwa yuko hoi amekaa chini hajitambui na damu zikiwa zinamvuja mguuni. Ngoo alishtuka baada ya kusikia kuna mtu anakuja kwa nyuma, ndipo aliponyanyua silaha yake na kumnyoshea Ana, lakini Ana alimuwahi. Ni mimi, huku akiwa ananyosha mikono hewani. Pale pale Ngoo akaanza kucheka kwa taratibu akishusha silaha yake chini na kuhema kwa pumzi ndefu kwa ishara ya kumshukuru Mungu. Huyu huku Ngoo, Ana aliwaambia wakina Kigoe waliokuwa wamesimama wakisikilizia. Haraka haraka wakasogea pale alipokuwa amekaa Ngoo, kisha wakaanza kumpatia huduma ya kwanza kwenye paja lake lilionekana lina jeraha la risasi huku damu nyingi zikiwa zinamtoka. Kimetokea nini? Kigoe aliuliza. Ameniwahi na kufanikiwa kumuua Fidelis, Ngoo alizungumza huku akiwa anakunja sura baada ya Ana kufunga kwa nguvu ile jeraha lake. Walikuwa wangapi? Chonge aliuliza huku akiwa analitazama lile gari. Alikuwa ni mmoja tu, tena mwanamke. Mmoja? Kazi yote hapa ameifanya mtu mmoja? Kigoe aliuliza. Ni balaa, maana ana uwezo wa hatari sana yani. Ngoo aliongea huku akiwa ananyuliwa na Ana. Walimchukua Ngoo kisha wakaenda naye hadi kwenye gari lilipokuwa limeegeshwa na kumuingiza humo. Tumwaisha akatibiwa maana hali yake inazidi kuwa mbaya huyo. Ana alizungumza huku akiwa anakaa kwenye usukani. Waliondoa gari kisha wakaondoka zao kwenye ile eneo la tukio. Alionekana Claudi akiwa ameshaanza kupata nafuu. Safari hii alionekana akiwa ndani ya gari yake huku akiwa ametulia akivuta sigara yake taratibu, huku mziki mnene ukiendelea kumbembeleza. Alikuwa anaonekana na mawazo kichwani, lakini baada ya muda kidogo alishtuka kutoka mawazoni na kuchukua simu yake iliyokuwa imekaa kwenye kiti cha pembeni. Alitupa ile sigara yake kisha akaikamata simu yake na kuanza kusoma ujumbe mfupi uliotumwa na mtu aliyekuwa anamfahamu yeye. Dakika 5 nyingi atakuwa anatokea barabara ya mbele yako. Ujumbe ulisomeka hivyo. Okay, nimekupata, Claudi alijibu kisha akaonekana akiwasha gari yake taratibu na kuvuta gia yake na kuiweka sehemu yenye herufi D na miguu yake ikawa inakanyaga breki. Baada tu ya muda kidogo akaanza kuhesabu vidole vyake kwa mkono wa kushoto huku mkono wa kulia ukiwa umeshikilia usukani wa gari. Pale pale alipomaliza tu kuhesabu mpaka 10 alichomoa gari yake kwa kasi hadi barabarani na kuitega kati ya barabara na kuifunga ile njia. Ile gari ya Claudi inakatu njiani, mara upande wa pili ilionekana gari nyingine ya kifahari ikifunga breki na huku mwindi mmoja akishuka na kuanza kufoka kwa hasira kweli kweli. Kilichomponza huyu mwindi ni kule kuhamaki na kushuka kwenye ile gari, tena akiwa anakwenda kwenye gari ya Claudi. Alikuwa akifoka huku akirusharusha tu mikono yake hewani kuonesha kile kitendo hakukipenda kabisa. Alikuwa ni mwindi Mswahili, maana hata Kiswahili chake alikuwa anakimung'unya vizuri tu. Tutakuja kuwana hivi kwa sababu ya ujinga na uzembe wako.
Yule Muhindi alifoka huku akisimama mlangoni usawa wa dereva na kupiga piga kioo. Watu wengine huko walikuwa wamebaki wakishangaa tu kuona ni nini ama ni kitu gani kinachotokea baada ya yule jamaa wa kwenye ile gari atakaposema na yeye ashuke amkabili Muhindi. Ukimya ukatawala, lakini ikawa inasikika sauti ya Muhindi tu akifokafoka na kupayuka kwenye ule mtaa. Mpaka mwisho wa siku watu wakaanza kuondoka baada ya kuona hakuna kinachoendelea. Sasa Muhindi na yeye badala aondoke akajifanya kutaka kumuona huyo aliyekuwa ndani hilo gari ni nani, ili kusudi amfanye nini hata sijui. Hao wote wana hela, watamalizana tu, unaona hata gari zenyewe zipo za kifahari. Alisikia kaka mmoja machinga akizungumza huku akiwa anaondoka, lakini bado macho yake kwa yule Muhindi. Taratibu kioo kilishushwa kwanza, alichokutana nacho yule Muhindi ilikuwa ni moshi wa sigara, lakini kabla hajakaa sawa alikutana na mdomo wa bastola ukiwa unamtizama usawa tumboni, tena mbaya zaidi ikiwa imevishwa kiwambo cha kuzuia sauti. Muhindi wa watu alibaki kutoa macho yake, maana hakuwa na la kufanya zaidi ya kubaki kushangaa tu ule mdomo wa bastola. Pale pale ikaonekana damu ikichuruzika kwa upande wa mgongoni kuashiria kwamba risasi ilikuwa inatoka baada ya kutandikwa risasi ya tumboni. Risasi moja haikutosha kabisa kumuondoa uhai wake yule, zaidi alitandikwa risasi takribani 5 na yule Muhindi alianguka chini bila hata kuomba maji ama msaada kutoka kwa watu. Ili anaanguka chini pale pale Cloud alishuka kwenye gari yake kisha akamkagua mfukoni na kuchomoka na kadi mbili za benki na kuziweka kwenye mfuko wa suruali yake. Alitazama kila kona kisha akaona watu wakibaki kumshangaa na wengine wakiwa wanapiga kelele baada ya kumwona yule Muhindi akianguka chini huku akitokwa na damu nyingi kweli kweli. Cloud alitazama kila upande ndipo aliposikia kelele za ving'ora kuashiria polisi walikuwa wanakuja eneo lile. Haikufahamika ni nani aliyewapa taarifa kwa haraka vile. Cloud alichokifanya kama hataki wala hana haraka, alichomoa kwanza kile kiwambo cha kuzuia sauti, kisha akaingiza mkono mfukoni na kutoa karatasi yenye namba 8 na kilicho kimeandikwa pesa chafu kama kawaida yake na kukitupia pembeni ya ule mwili wa yule Muhindi. Baada ya kufanya hivyo, alinyanyua ule mkono wake uliokuwa umeshika bastola, kisha alipiga risasi mbili hewani na pale pale watu wakaanza sasa mtafutane, kila mmoja alikuwa anakimbia, alikuwa anakujua yeye. Kisha mwanaume akaingia ndani ya gari yake bila hata kuonesha kuwa na haraka, akatizama saa yake kisha akaitekenya gari na kuchora msere mmoja wa hatari, kisha akapotea kusikojulikana na kuacha watu wakiwa na taharuki kweli kweli. Zile risasi alizofyatua hewani alikuwa na maana yake bwana. Alifanya vile ili kuwazingua watu waanze kuhamaki na kukimbia ovyo, hata polisi watakapofika basi washindwe kupita kirahisi na yeye huko anaweza kuondoka kwenye yale mazingira kiurahisi kabisa. Huyo ndo Cloud bwana, hanaga papara kwenye mambo yake na mara nyingi huwa mtu wa taratibu sana pindi anapozifanya kazi zake. Na hata akisema aongee huwa yuko hivyo hivyo. Muda mwingine ukimkuta amekaa sehemu ametulia, alafu uambiwe ya kwamba huyo jamani muuaji, basi unaweza ukakataa mpaka ukaapa kufa kabisa kwa jinsi alivyokuwa ana sura ya upole. Na hata wakati anaua sura yake iko hivyo hivyo, yani hanaga papara kwenye kuua, wala sio mpaka kunje sura, bali huwa anaua huku anatabasamu. Anakuwa hivi hivyo kwa anatabasamu mzee. Jioni ilipofika ilionekana gari ya Cloud ikiingia nyumbani kwake na kukutana bibie Angel akiwa amekaa verandani akicheza na mbwa. Angel alipomwona Cloud aliachana na kucheza na mbwa kisha akaenda kumpokea mpenzi wake na kumkumbatia na kumalizia kwa busu moja zito kweli kweli. Alionekana Cloud kama kutokuwa sawa baada ya kujua kwamba amebakisha karatasi kimoja tu mfukoni ambacho ni nambari 10. Na Angel yeye alikuwa amebakisha karatasi nambari 9. Kwa hiyo hapo kila mmoja alikuwa na jukumu la kwenda kumua mtu mmoja ili wamalize kazi, alafu wamchukue Daudi ili awafungulie mtambo wachukue chao mapema na yeye wamwachie chake. Unaamini kama ataweza kufanya kama alivyokuambia? Angel alimuuliza Cloud. Na uhakika kwa sababu kazi aliyokuwa ameitaka niifanye nimeshaifanya, sasa kwa nini akatae kufungua program? Isije ikawa amekuchezea mchezo alafu mwisho wa siku akakugeuka kesi ikawa kwako. Anaanzaje kwa mfano? Nimetumia sana akili kuchukua sura yake ili akae mikononi mwa polisi, na tutakapomaliza kazi basi nikamwokoe alafu atupe pesa zetu na yeye aendelee na maisha yake. Unadhani kwa msaada wa kwenda kumuokoa mikononi mwa polisi atashindwa kutufungulia program?
Sijui. Ila yule mtu anaonekana kwamba ana akili sana. Na utaweza kumtoa mikononi mwa polisi kweli? Njia niliyofanya kakamatwa basi ndio hiyo ambayo nitakayotumia kumtoa. Claudi alizungumza huku akiwa ananyuka kwenda chumbani. Unamwamini sana eh? Kama ulivyoniamini mimi mpaka ukamwacha atumie mwili wako atakavyo yeye. Claudi safari aliongea kwa sauti yenye mkwaruzo kuonekana kwamba kile kitu kilikuwa kikimkera kwa muda mrefu sana. Unasemaje? Angel aliuliza kwa mshangao sana. Nadhani umenisikia. Akumbuka nilifanya vile kwa sababu yako na sikuwa tayari, lakini wewe na Fidelis ndio ambao mlinilazimisha, halafu leo hii unataka kunipa tena lawama? Huku akiwa anasimama. Tangu mwanzo ulikuwa unamtamani sana wewe. Sikutegemea kama Claudi leo hii eti utakuja kusema maneno kama haya. Kumbe nyie watu wa kimya na wapole ndivyo mlivyo eh. Hebu usinipigie kelele hapa wewe. Huku Claudi akiondoka zake. Claudi, bebe. Angel aliishia kuita tu bila majibu yote yale. Oh my God, nini hiki kinachotaka kutokea katikati yetu? Angel alibaki akijiuliza huku akiwa amejishika kichwa na kukaa kwenye sofa. Alikaa na kujifikiria kwa muda kisha akaingiza mkono wake kwenye upenyo wa sofa kisha akatoa kile karatasi yenye nambari 9 kisha akakitizama kwa muda na kukifunua. Katikati yake alikutana na jina la mtu aliyetakiwa kuuawa. Angel alitazama lile jina kisha akatazama mlango wa chumbani na kufunua sofa kisha akatoa bastola mbili na kuzikagua kuona kama kweli zina risasi za kutosha au la. Alipohakikisha zipo nyingi ndipo aliposimama kuelekea chumbani huku akiwa kama ananyata hivi asije akasikika na Claudi. Taratibu alifika mlangoni na kusimama huku na yeye akiwa anahesabu kwa sauti ya chini kabisa kuanzia 1 ili anafika 10 tu pale pale mlango ukafunguliwa na Angel akawa amenyosha bastola yake na kufyatua risasi kama 3 zilizokwenda kutua kichwani mwa yule mtu aliyekuwa anatoka ndani. Alipoanguka chini akaanza kumkagua mfukoni mwake kisha akachukua kadi ya benki na kuchoma kile karatasi chake cha namba 9 na kukitupa chini. Kisha tukamwona Angel akicheka na kutabasamu huku akirejea kwenye sofa na kukaa chini kwa kujitupia. Je, Angel atakuwa amempiga risasi Claudi? Na kama amempiga risasi Claudi, kwa nini afanye hivyo na wakati ni mpenzi wake? Hatujui na hatuna majibu kwa nini Angel ameamua kufanya hivyo. Tuelekee upande wa pili anakoonekana Ana akimpatia huduma ya kwanza Ngoo aliyekuwa amelala kwenye kitanda ndani ya nyumba moja ya maficho iliyokuwa anaifahamu Kigoe. Na hiyo nyumba ni nyumba yake Kigoe ambayo alikuwa akipenda kuja kukaa na mkeo wakati wa mapumziko. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine aliyekuwa anajua kama wapo hapo zaidi ya mkewe tu. Wakati wakiwa wamekaa wakimhudumia Ngoo, huku Kigoe akionekana kuzungumza jambo na Daudi. Mimi binafsi naona kama mnajisumbua tu kuendelea kunishikilia na wakati muuaji yuko huru akiendelea kufanya mauaji. Daudi alizungumza huku akiwa amekaa kwenye kona ya ukuta mbele ya Kigoe aliyekuwa amekaa kwenye kiti. Kosa lako wewe ni kwamba unajua kila kitu na hutaki kutusaidia. Najua nini na wakati ukweli unaendelea kujidhihirisha tu ya kwamba muuaji bado anaendelea na mauaji. Kama nilikuwa ni mimi ndiye, kwa nini sasa wakati mnanishikilia mauaji yasikome? Lakini bado hamtaki kuamini ya kwamba sio mimi na kuendelea kunishikilia tu bila sababu. Daudi safari alizungumza huku akiwa anamtizama Kigoe. Nisikilize Daudi, usione kwamba sina watu wadogo. Kama unataka sisi tukuachie, tunaomba password za ile flash. Tuliweka dili na nilikwambia kwamba siwezi kuwapa password mpaka mtakaponiachia huru. Na hatuwezi kuachia huru mpaka tutakapojilizisha. Kigoe alizungumza, lakini alionekana Chonge akiingia ndani kwa kasi kweli kweli. Kuna nini? Ana aliuliza huku akiwa anamhudumia Ngoo na kuchomoa bastola yake iliyokuwa ipo kiunoni. Kuna gari linaonekana kuja huku. Chonge alizungumza huku akiwa anamtizama Ana. Ana alijikuta akimgeukia Kigoe kisha wakabaki kutazamana bila hata kuzungumza chochote kile. Gari? Kigoe aliuliza kwa mshangao kweli kweli. Si ulisema huku ni sehemu salama kabisa na hakuna mtu yote ambaye anapafahamu hapa? Ana alimuuliza Kigoe. Ndio, nilisema. Hebu ngojeni kwanza. Kigoe akiwa anatoka kwenda kutazama nje ni nani aliyekuwa anakuja bila taarifa kwenye ile nyumba. Haraka haraka Kigoe alishuka ngazi na kwenda eneo lililokuwa lina maua mengi na kukutana na gari moja nyeusi imepaki. Alitazama ile gari kisha akaishia kutabasamu, lakini hakuweza kuona mtu yote ndani ya ile gari. Aliamua kugeuka ili kusudi arudi ndani, lakini alijikuta akizungukwa na mtu kwa kasi na kuchomolewa silaha yake kiunoni na kuwekewa kichwani. Nilikwambia bado mzembe kwenye swala la kujilinda wewe. Alisikika Mrs. Kigoe akiongea huku akiwa amekamata silaha iliyokuwa ipo kichwani mwa mume wake na yeye akiwa amesimama nyuma yake. Unadhani kwamba Umefanikiwa kufanya hivyo? Kigoe alimuuliza mkewe. Ya. Hakuna kunizuia pindi ninapokuwa nataka kukuzuru. Umechelewa. Ilisikika sauti ya Anna huku akiwa amesimama nyuma ya Mrs. Kigoe. Wow. Mrs. Kigoe alizungumza huku akiachia ile silaha ya Kigoe na kumkabidhi mwenyewe. Anna si akasema alegeze mambo. Pale pale akajikuta akiambulia mtama mmoja uliompeleka chini huku silaha yake akiiacha hewani ikichukuliwa na Mrs. Kigoe aliyekuwa akipukutisha risasi chini zikianguka mpaka Anna mwenyewe akabaki kujiuliza amepigwa pigwaje? Ile anataka kunyanyuka zamani mwenzake alikuwa yuko hewani na kumrambisha teke la kifua, na bado akiwa yuko hewani akajikuta akimdaka mumewe shingoni kisha akamvuta kwa chini na kwenda kumbwaga kwenye maua. Hakuna kuchelewa na moto wa huyu mwanamama, nadhani kila mmoja anajua anapoamua kufanya kazi yake. Sasa leo alikuja amevaa kombati za kijeshi kwa zimechafuka vyeo na medali za maana. Unaambiwa alikuwa akiwatembezea mkongonto kati ya Ana na mwenzake Kigoe. Walikuwa wakipigwa kama vile watoto ama kama vile kadada ka kwenye jeneza jeusi alivyokuwa akiwachapa kichapo cha mbwa mwizi. Cha kufia nini bana? Pale pale Kigoe alianza kufyatua risasi zilizokwenda kuchimba chini karibu kabisa na miguu ya mke wake. Okay fine. Huku akiachia silaha ya Ana aliyokuwa ameishikilia mkononi. Shit! Ana alijikuta akitukana huku akitema damu na kumtizama kwa hasira Mrs. Kigoe, ama unaweza ukamwita bibie Salome Ramadhani Kigoe SRK. Bado mko wiki sana yani. Namaanisha bado mko dhaifu. Mrs. Kigoe alizungumza huku akimsaidia Ana kunyanyuka. Mbona bila taarifa? Kigoe alimuuliza mkewe. Niwaulize yenyewe kwa nini mko hapa kwangu bila taarifa? Huku wakiwa wanaelekea ndani. Nilishindwa kuambia, niliogopa kama simu yangu inafuatiliwa basi wangeweza kubaini tulipo. Wakina nani? Mrs. Kigoe aliuliza. Pesa chafu. Mrs. Kigoe alicheka sana. Kwa nini unacheka? Ana aliuliza. Mnapambana na watu ambao mnaishi nao? Una maana gani? Ana aliuliza tena. Mnawazidi vyeo na wengine mnawazidi mpaka pesa, lakini anyway, nahitaji kumuona huyo mtuhumiwa ambaye mnamshikilia muda mrefu sana. Mrs. Kigoe alizungumza huku akiwa anamtizama Ana. Yuko ndani, huku Ana akiongoza kwenda ndani. Waliingia ndani na kuwakuta kina Ngoo akiwa amemweka mtukati Daudi huku akiwa ameshikilia silaha zao. Walifanya hivyo kwa sababu ya ule mlio wa risasi waliosikia nje, wakajua sasa kumekucha, wenzake na Daudi wamekuja kumchukua. Kwa hiyo wakaamua kumuweka chini ya ulinzi mkali iwe kama ngao yao. Mrs. Kigoe alipoingia tu, kitu cha kwanza kukitizama ilikuwa ni macho ya Daudi, kisha akamsogelea na kuwapa ishara wakina Chonge wamwachie. Chonge na Ngoo alimwachia Daudi, akabaki amesimama akitazamana na Mrs. Kigoe aliyekuwa amemkazia macho ni baraa. Walitazamana kwa muda, kisha Mrs. Kigoe akacheka na kumgeukia Ana. Kwa uzoefu wako wote Ana, umeshindwa kugundua kitu kwa huyu mtu? Mrs. Kigoe alimuuliza Ana. Nimegundua vitu vingi sana kutoka kwake, Ana alijibu. Lakini sio kati ya hiki ambacho nilichogundua mimi sasa hivi. Kama kipi? Ana aliuliza. Macho yake yanazungumza kinyume na kilichokuwa kwenye akili yake na moyo wake. Una maana gani? Namaanisha kwamba kama macho yake atasema uongo basi atakachokizungumza ndio ukweli. Na kama macho yake atasema ukweli basi atakachokizungumza ujue kwamba ni uongo. Huku Mrs. Kigoe akimgeukia Daudi. Huyu ni muuaji na ndiye ambaye anawasumbua. Mrs. Kigoe alizungumza huku akimwacha Daudi na kwenda kumchukua mumewe. Unamaanisha nini kusema yule ndio muuaji na wakati tuko naye muda wote na mauaji bado huko nje yanaendelea? Kigoe alimuuliza mke wake. Bana, ni swali hilo ambalo mimi na wewe tunapaswa kujiuliza. Mrs. Kigoe amesema, je, ni kweli anachokisema kwamba Daudi ndio muuaji? Swali ni kwamba anaua vipi ili hali ya kuwa tumemshikilia siku zote humu ndani na bado watu wanaendelea kufa? Anatoroka usiku kama kipindi kile Mrs. Kigoe alivyotoroka huko akiwa ameshikiliwa na yule mzee kule ambaye alikuwa nani sijui. Alikuwa amefungiwa ndani, lakini yule bibie alitoka na kwenda kumtisha mzee aliyekuwa amemshikilia na kumfungia ndani. Alafu anafika kule chumbani kwake wanamkuta akiwa yupo kama alivyo bana. Hiyo ilikuwa ni ndani ya Mr. and Mrs. Kigoe. Kama mzee ulikosa hiyo simulizi ya Mr. and Mrs. Kigoe, basi ulikosa uondo mmoja hatari sana. Ubibie alikuwa ni moto wa kuotea mbali kwenye hiyo simulizi. Inapatikana ndani ya YouTube channel Simulizi Mix, lakini ipo ndani ya S Mix Up season 1 na season 2, ziko free kabisa, unazipata huko. Ifuatilie sasa hivi, ni story moja kali balaa. Huyu mama ndo alikuwa steady kwenye simulizi na mume wake ambaye ni Mr. Kigoe. Ulikuwa ni moto wa kuotea mbali. Basi huu ni mwisho wa sehemu ya 9. Tukutane ndani ya sehemu ya 10, itakuwa ni ya mwisho kabisa. Yaani kama hawa jamaa wanavyohesabu vidole wakifika 10 wanamaliza mchezo.
Basi tunahesabu sehemu ya kwanza, tukifika ya 10 tunafunga mchezo kabisa. Mbivu zinaonekana na mbichi zinaonekana, nyeupe inakuwa ni nyeupe, nyeusi inakuwa ni nyeupe, nyeusi. Ndani ya sehemu ya 10 tukutane. Mimi director wewe ni mtunzi ni Amani Kigoe Mwamba wa simulizi ya kipelelezi. Tumalizie huko ndani ya sehemu ya 10. Ciao.